Hello, habari gani?
Ah, salama kabisa.
Umetuma SMS upatanishwe.
Ni kweli, ni kweli nimetuma patanisho.
Sasa unatakaje?
Naomba nisaidiwe ni bibi yangu aweze kurudi. Aliweza kuchukuliwa na sisa yake pande ya Ruiru. Chenye kabla achukuliwa ni simu, nilipokea simu yangu, sisa yake akapiga akanicall kupitia simu yangu, akaniambia nipatie dada yake waongee na simu. Kutoka hapo akaongeleshwa, nikaambiwa tuende tuonanie na wao mahali kwa stage. Kutoka hapo sasa ndio tuliongeaongea na dada yake, tukaongeaongea, alafu akaniambia niruhusu ni nini kwanza waende na yeye, waende kidogo waongeongee, alafu apatiwe vitu anaenda kupatiwa, alafu asubuhi sasa atarudi kesho asubuhi. Sasa kutoka hapo sasa ndio nilianza tu, niliendelea, niliwalilisi tu aende na dada yake, waende na wao, alafu tukaanza tu mawasiliano ya simu kwa mawasiliano ya simu asubuhi sasa asubuhi akuje, ndio nikicall simu sisa yake alikuwa ananiambia ngojea anakuja, ngojea anakuja, ngojea anakuja. Naona haya kukaakaa sasa, ndio sasa sisa yake akanipigia simu akaniambia bibi yako amepanda ngazi, ako nini, mwendee kwa stage, asikae kwa stage sana. Mimi nilienda kwa stage wakati niliambiwa hivyo, nilitoka kwa nyumba haraka haraka nikaenda kwa stage kukaa nini, sioni mtu yeyote, sioni mtu yeyote. Ilibidi hapo saa 4 saa 5 mimi nirudi sasa nirudi kwa nyumba niendelee na kazi na niendelee na shughuli zingine juu sasa mwenye nilikuwa namwendea simpati kupikia simu dada hawa hawachukui simu ni yaani bibi yangu achukui simu, lakini dada yake ananiambia pengine amsubiri anakuja, lakini saa hiyo bibi yangu hakuwa anachukua simu.
Haya, fupisha story sasa. Kufikia sasa mpaka leo hajawahi rudi.
Hapana, nini alirudishwa ushago kwao huko nini, sisa yake alimrudisha nyumbani. Sasa ni mawasiliano na simu, hata asubuhi nimeshamuongelesha, tumeongeaongea,
Anasemaje?
anasema nitume fare akuje,
Na bono hujatuma fare.
lakini simtrust, kuna sababu, kuna issue iko hapo.
Bono hujatuma fare bwana Titus. Bono hujatuma fare.
Nimetuma transport mara mingi, mara inasemekana, mara imepotea, imeenda kwa agent number, wrong number, mara nini, mara sasa nikimtumia ananiambia ni kweli ulinitumia na pesa nikatumia, naanza kumwambia nimsamee nifanye nini.
Okay. Kwa hivyo tuseme bwana Titus.
Sasa mimi ndio kutoka hapo sasa, hata asubuhi nilikuwa nimemwambia
Bwana Titus tulia, usiongee sana pia eh? Jibu tu maswali eh?
nikamwambia sasa kuanzia saa hiyo nitakuwa na, sasa atoke, nitalipa na till number chochote kile, transport yoyote ile.
Kwa hivyo ukimtumia na M-Pesa anasema imepotea.
Chenye nilimwambia sasa za asubuhi nimemwambia kila kitu nitasimama na till number yoyote ile, hata kama kwa barabara chochote kile kinatakikana.
Ngoja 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 kidogo Titus, eh?
Yeah.
Nisikize kwa makini. Nikikuuliza swali, jibu tu ile swali ambalo nimekuuliza eh?
Yeah.
Kwa hivyo nimesema, nimekuuliza hivi, ukituma pesa inaingia kwa M-Pesa mpaka unapata message, si ndio?
Yeah, kila kitu na confirm napata.
Alafu anasema eti hakupata.
Anasema alipata, lakini akienda kutoa atumie imeenda kwa agent ingine, ama alitoa akatumia hivyo, issue kama hizo.
Okay, kwa hivyo ni mara kama ngapi hivi?
Ni mara mbili.
Oh, mara mbili eh?
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unataka tumpigie simu uongee na yeye uone kama ataweza kurudi eh?
Lakini chenye kiko sisake ndiye anamsikiliza zaidi. Chenye nini sisake ndiye
Ndugu yangu tulia. Nimekuuliza tu unataka tumpigie simu ili uone kama atarudi eh?
Yeah.
Okay, haya swali la mwisho pia.
Yeah.
Umelipa mahari?
Hapana.
Umewahi kwenda kwao ukajitambulisha na kwa wazazi wao wake?
Hapana.
Haya, shikilia hapo kidogo. Acha tumtafute sasa. Hebu acha tumpigie Metrin. Halo, Metrin.
Yes.
Habari gani?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unanipata?
Eh.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa.
Eh.
Anatuambia uliondoka nyumbani ukaenda kwenyu Webuye,
Eh.
ilhali eti mlikuwa mmeoana.
Ni nani?
Huyu anaitwa Titus, unamjua?
Yeah.
Metrin, unamjua Titus? Unamjua?
Eh.
Sasa huyu Titus anasema
Eh.
eti angependa kujua msimamo wako uko wapi. Hata yuko hapa kwa line. Titus,
Yes sir.
ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus, Titus,
Yes.
wewe umeanza tu na hi baby hi darling na umefanya mpaka Metrin amekata simu, eh?
Sasa sijui shida iko wapi, pengine sijui shida iko wapi hapo sasa. Sijui kama ni kukata simu ama ni nini.
Lakini uko na mbio ndugu yangu, peleka vitu taratibu, pole pole ndugu yangu bwana Titus, eh? Ah, ni mambo na pole pole.
Yeah.
Hakuna ubaya kumuita darling, baby na kitu, lakini enda pole pole ndugu yangu, hmm?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hebu jaribu.
Aya, nataka uende kwa utaratibu, eh? Pole pole.
Sawa sawa, sasa nita yeah.
Yeah.
The person you have called is not reachable.
Amezima.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Amezima simu. Oi, Titus.
Yes.
Sasa mke wako amezima simu.
Sasa mimi ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake ni yupi. Sasa kama ni hivyo, nichukue decision ingine nijue kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli. Bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fare mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo.
na sio pesa kidogo,
Kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Yeah. Haipana ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7,000 kuendelea.
bas tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fare yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume akuje.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank.
Najua mimi nampenda sana huyo, nampenda sana huyo madam sana.
Eh? Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
Nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa venye sasa ni mambo yangu itakuwa sawa juu sister yake ndio kipinganizi ilianza na sister yake. Kuwa nasikiza sister yake tukiwa hapa kwa nyumba, anamwambia nataka unifanyie hii, unitumie hii.
Wewe ulikuwa umegeuzwa mahali pa kula, na ndio maana hata dadake pia anajaribu kutafuta vile yeye pia afaidike. Huo ndio ukweli wa mambo ndugu yangu bwana Titus, hatutaki kuficha. Mimi siwezi kuficha.
Juu tukiwa stage nini, nikiwa kwa nyumba sister yake alipigia simu akaniambia endea bibi yako ametoka, muendee stage, asikae sana kwa stage. Kumbe wanajua chenye wanafanya. Mimi nikaenda stage kukaa hapo, mimi nikashindwa, matime yangu na waste matime kwa stage. But lakini si nilianza kuwapigia simu tu, kuwa call, sister yake anachukua sasa, lakini yeye hakuwa anachukua saa hizo, alirudi kuchukua simu yangu baadaye.
Okay, kwa hivyo Titus, wacha hiyo story. Wewe jipange, lakini in the meantime wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri. Labda wana maoni tofauti, lakini mimi nishakwambia.
Hebu nisaidie na maoni, nijue niachane naye kabisa ama itakuwa aje. Juu mimi huyo amenipeleka mbio kimfuko, fedha, nini, mavazi. Hata kama sio hivyo, arudishe chochote kile nimemnunulia, chochote anirejeshe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hiyo sahau bana. Hiyo sahau.
Gharama yangu, viatu, nguo, salon, chochote kile.
Sasa unataka kurudishie pesa ambayo alitumia kwa salon, atakurudisha namna gani ndugu yangu?